Wakati mwingine unaweza kuulizwa maswali mengi, na miongoni mwa hayo maswali mengi mengine yanakera, yanauma, yanatia uvivu. Hivyo siku leo nimeweza kuletea somo linalosema hekima ya kuweza kujibu maswali. Maswali yote ambayo unaweza ukaulizwa, tuangalie Biblia inaweza ikatufundisha hekima gani tunaweza tukaitumia ili kwamba kujibu au kukabiliana na maswali ya kila namna. Hekima ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ili kwamba uweze kujibu kila swali ni hekima ambayo Yesu aliitumia, inapatikana katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 61 hadi 63. Biblia inasema kwamba hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno? Hao wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza kimya. Yesu alipokwenda kushtakiwa mbele ya kuhani mkuu Kayafa, watu waliweza kusema kwamba alisema anaweza akavunja hekalu na akalijenga kwa muda mchache sana. Hekima ambayo Yesu alitumia hapo, Biblia inasema katika 63, lakini Yesu akanyamaza kimya. Ni kwamba hekima hii naweza nikakusii na kukushauri kwamba uitumie wakati unapojibu maswali. Yesu si kwamba alikosa jibu la kujibu, hapana. Alikuwa na jibu kwamba anaweza akabomoa hekalu ndani ya siku moja na akalijenga kwa siku tatu. Jibu Yesu alikuwa nalo kwa sababu yeye ndiye aliyesema hayo maneno, lakini Yesu alinyamaza kimya. Biblia inasema kwamba lakini Yesu alinyamaza, si kwamba hakuwa na jibu. Wakati mwingine unaweza kuulizwa maswali ambayo una majibu, lakini tumia hekima Bwana Yesu aliyotumia, hekima ya kunyamaza kimya. Ni hekima ya kwanza ambayo nakushauri kama mtu wa Mungu kwamba unapoulizwa maswali mengi na mengine yanakera, tumia hekima ya kunyamaza kimya. Yesu aliendelea kuulizwa katika 63 kwamba tuambie kama wewe ndio mwana wa Mungu. Yesu alijibu kwamba wewe wasema. Si kwamba Yesu alikosa jibu la kwamba mimi ndiye mwana wa Mungu au mimi siye mwana wa Mungu, lakini alitumia maneno yale yale kuwajibu kwamba wewe wasema. Unaweza ukaulizwa maswali mengi ambayo mimi siyajui, lakini maswali mengine usiyanyamazie. Tumia maneno yale yale ambayo umekwenda kuyatumia kwa kuwajibu. Kumbuka kwamba katika Mithali sura ya 26 mstari wa 4 hadi wa 5 utaelewa nini ninachokwenda kumaanisha hapa. Biblia inasema kwamba usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. 5 inasema umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Kuna visomo viwili. Biblia inasema kwamba usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, lakini pia inaendelea kusema umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa na hekima machoni pake mwenyewe. Ina maana kwamba wakati mwingine unatakiwa uangalie mfumo gani swali limekuja. Kupitia mfumo huo huo unaweza ukatumia kujibu swali kwa maneno yale yale, kwa sababu ukimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, wewe unaweza ukaonekana kuwa mpumbavu. Lakini wakati mwingine unatakiwa umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake mwenyewe. Na hekima ya pili ambayo naweza nikakusii, weka mbali kunyamaza, weka mbali kujibia sawasawa na mfumo wa swali lilivyo. Unaweza ukatumia mfumo wa kuto kujitetea sana wakati unapokwenda kujibu maswali. Sio kila swali linahitaji wewe ujitetee mambo mengi kujitetea. Hebu tuone Eliya alivyomjibu Ahabu katika Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na mstari wa 20. Biblia inasema kwamba Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Ahabu mfalme anamuita Eliya kuwa adui yake. Eliya hakusema hapana, mimi Ahabu, mimi Eliya si adui yako Ahabu, mimi hapana. Turudilie, nasema kwamba katika 21:20 nasema Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata. Ahabu anamuita Eliya kuwa adui kwa sababu Eliya alimuonya, alimwambia usichukue shamba la, umekosea kuchukua shamba la Naboti. Kwa sababu amemuonya, anamuita kwamba adui. Na Ahabu alivyomuita Eliya kuwa adui, Eliya alimjibu Ahabu kutokana na upumbavu wake. Alisema ndiyo, nimekupata. Alikubali kuitwa adui. Wakati mwingine mtu anaweza akakuita wewe ni mpumbavu. Wakati mwingine mtu anaweza akakuita wewe ni mjinga.
Unatakiwa utumie hekima kumjibu mtu huyo. Unaweza ukatumia hekima ya Bwana Yesu, labda ukanyamaza. Wakati mwingine umjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake. Wakati mwingine usimjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake. Methali 26:4-5 inaongea yote mawili. Usimjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake, lakini pia inasema kwamba umjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake, asije akawa na hekima machoni pake mwenyewe. Hii ni hekima nyingine ambayo unaweza ukaitumia kujibu maswali. Lakini kitu kingine kimoja ambacho nataka nimalizie kwa kusema katika hali ya kujibu maswali ni kwamba ujifunze kusema hapana. Katika hekima ya kujibu maswali, jifunze kusema hapana. Sehemu ya hapana sema hapana, sehemu ya ndio sema ndio. Wewe ni mke wa mtu sema ndio, kama ni si mke wa mtu sema hapana. Sasa suala la kushindwa kujibu hapana linapelekea watu wengine kuingia katika matatizo. Hivyo katika hekima ya kujibu maswali, sehemu ya hapana sema hapana. Watu wengine wameingia leo hii wana matatizo kwa sababu miaka iliyopita sehemu ya kusema ndio walisema hapana, na sehemu ya hapana walisema ndio. Sehemu ya kusema ndio usinyamaze, na sehemu ya kusema hapana usinyamaze ukasema kwamba natumia hekima. Natumai katika somo hili utakuwa umenufaika na utakwenda kupata hekima ya kuweza kujibu maswali. Sehemu ya kunyamaza utanyamaza, sehemu ya ndio utasema ndio. Wakati mwingine umjibu mpumbavu sana upumbavu wake, asije akawa na hekima machoni pake mwenyewe. Na sehemu ya hapana, jifunze kusema hapana. Sema hapana, sikutaki. Hapana, nina mwingine. Hiyo itakuwa ni hekima nzuri ya kujibu maswali. Mimi naitwa Mjenzi Ally. Tunafundisha masomo kama na haya kila wiki. Ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu, naomba uweze kulike, tuone namna gani umevutiwa na masomo yetu, lakini pia acha comment ili kwamba tutaweza kupitia baadaye. Asante, nashukuru. Mgonjwa wa kansa anamcheka wa ukimwi, wa ukimwi anamcheka wa kifua kikuu. Sote ni wagonjwa, tunahitaji wa kusikiliana huruma. Tunahitaji walio na nguvu waweze kuchukua udhaifu wa wale wasiokuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na habari ya saa hizi, siku ya leo tutakwenda kujifunza swala zima la kanisa ni hospitali. Kanisani ni hospitalini. Hospitali ni eneo ambalo mtu anakwenda na matatizo ya magonjwa, anarudi akiwa salama. Anakwenda akiwa na shida, anakwenda akihitaji ushauri, anakwenda akihitaji ufungulivu, na hatimaye anapokwenda na kurudi, anarudi na majibu ya mahitaji yake. Vipi kanisani? Kanisa pia ni eneo la msaada, ni eneo ambalo mtu anakwenda na shida, anarudi akiwa amefunguliwa. Ni eneo ambalo mtu anakwenda anahitaji ushauri, anahitaji kitu fulani, na anarudi akiwa na majibu ya kile kitu alichokuwa akihitaji. Hivyo tunaweza tukaenda kuona jinsi gani ambavyo kanisa na hospitali vinakwenda kushabiana kwa asilimia kubwa sana. Na ni kweli kanisa ni hospitalini. Kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 30 hadi 34, Biblia inasema kwamba Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando, na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Mtu mmoja aliyetoka Yerusalemu kwenda Yeriko amefika njiani akavamiwa na majambazi, wakawa wamemtia jeraha. Kuhani ambao ni watumishi wa Mungu, Walawi ambao ni watumishi wa Mungu wakawa wamempita mtu huyo, lakini Msamaria fulani aliyejitokeza akawa amemchukua, akawa amempeleka mpaka katika nyumba ya wageni. Kwa kawaida kabisa mtu anapopatwa na majeraha anachukuliwa anapelekwa hospitalini, ndo kwa kawaida. Lakini Msamaria huyo alimpeleka kwenye nyumba ya wageni, akawa ametunzwa kwenye nyumba hiyo ya wageni. Lakini pia katika hali ya kutafsiri Biblia, tunatafsiri Biblia katika hali ya ulinganifu, na ndio maana Yesu anatuita sisi kuwa chumvi ya ulimwengu. Tunapoitwa kuwa chumvi ya ulimwengu, huo ni ulinganifu ndo unatumika, lakini sisi tunabaki kuwa watu. Nasi pia tunaweza tukatumia andiko hili kwa ulinganifu wa kwamba kanisa ni hospitali. Unapopata majeraha ya moyo, unapopata hali ya sintofahamu, unatakiwa ukimbilie hospitalini ambapo ni kanisani.
Maana kanisani ni mahali ambapo pana uhakika wa mahitaji yako kupata ufumbuzi. Hana alipokosa mtoto Samueli, alikwenda kulia hekaluni, alilia akiwa kanisani na Mungu alimjibu. Alijibu maombi ya Ana alipolia akiwa kanisani. Hana hajalia pengine pote pale, amelia apate mtoto akiwa kanisani, madhabahuni, maana alifahamu kwamba madhabahuni pa Bwana nikilia nitapata ufumbuzi wa mahitaji yangu. Nawe pia unapokuwa na shida, unapokuwa na mahitaji, kuna umuhimu wa wewe kwenda kulia hekaluni mwa Bwana, kulia kanisani. Kumbuka kwamba maombi yenye spidi, maombi yenye kasi yanahitaji vitu vitatu. Yanahitaji muombaji, yanahitaji madhabahu na yanahitaji sadaka. Na ndivyo Eliya alivyofanya. Aliposhinda manabii wa Baali, ilibidi atengeneze madhabahu baada ya yeye muombaji kuwepo, na ikabidi atoe sadaka. Kanisani ni eneo ambalo tayari madhabahu yapo ambayo yametengenezwa kwa jina la Bwana. Ni wewe utoke nyumbani kwako kama Ana na shida lako, nenda hekaluni, kalie kwa machozi, naye Mungu ni mwaminifu, atajibu mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nilikuwa nikisoma kitabu cha Zaburi ya 23 mstari wa 4 hadi wa 6. Biblia inasema kwamba naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitaikaa nyumbani mwa Bwana milele. Daudi anasema kwamba ajapopita katika matatizo, ajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, atakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nyumbani mwa Bwana milele ndimo hekaluni mwake, ndimo kanisani mwake. Unapopata nafasi ya matatizo, unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, unapoikaa nyumbani mwa Bwana milele, unakuwa na uhakika wa gongo na fimbo ya Bwana kukufariji. Unahitaji wa matatizo yako kwenda kanisani. Unapopata matatizo, unapopitia shida, unapopitia misukosuko, isiwe sababu ya kutokwenda kanisani. Nenda kanisani, maana huko kuna madhabahu ambayo imetengenezwa kwa jina la Bwana, nawe utakwenda kuomba, naye Yesu ni mwaminifu, atakujibu mahitaji yako. Kumbuka, kanisa ni hospitali. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 6 mstari wa 22 inasema kwamba ikiwa mtu amemkosea mwenzake, akitiwa kiapo haapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako nyumbani humu, basi usikie mbinguni. Sulemani alivyomjengea Mungu hekalu na tayari madhabahu ilipojengwa, alisema kwamba Mungu, mtu atakapotoka nyumbani kwake na anakuja kulia katika nyumba yako hii, katika madhabahu yako hii, na umsikie. Kanisani tayari kuna madhabahu, na ikiwa kanisa ni hospitali, kuna uhakika wa majibu yako, majibu ya mahitaji yako. Unapokwenda kulia kanisani utapata, kama vile Ana alivyotoka nyumbani kwake na akakwenda kulia katika hekalu la Mungu. Mbona Ana hajalia nyumbani kwake? Hata nyumbani kwake angelia, lakini kanisani kama hospitalini, unapopata wasana matatizo yako, nenda kalie huko. Kumbuka sisi kama viungo vya mwili wa Kristo ni kwamba kuna karama ya uponyaji ipo katikati ya watu, na hawa watumishi ambao wana karama za uponyaji wakati mwingine wanakuwemo kanisani. Unapokuwa unakwenda kulia kanisani kama hospitalini, wahudumu wao watakwenda kukushughulikia. Katika swala nzima la ulinganifu wa hospitali na kanisa ni kwamba mgonjwa ni heri akamkuta daktari hospitalini, na mtumishi anatakiwa aekee kwenye zamu katika hali ya kusubiri wagonjwa na wahitaji hospitalini. Nilikuwa nikipitia kitabu cha Yeremia sura ya 18 na mstari wa kwanza. Mungu alimfunulia Yeremia baada ya Yeremia kwenda kwa nyumba ya mfinyanzi, ndiposa akamfunulia. Alipokuwa kabla hajaenda hakumfunulia. Ina maana kwamba mtumishi anatakiwa awe eneo husika au eneo la tukio, ndiposa Mungu anaweza akamfunulia wakati mwingine. Na hata Habakuki alisema nitasimama mlangoni nione kile atakachoniambia Bwana. Kusimama kwa Habakuki mlangoni ni kuikaa kwenye zamu, ndiposa Bwana akakwenda kumfunulia. Mtumishi, unapoikaa eneo husika, unapoikaa eneo lako la kazi, eneo lako la lindo, unapoikaa kwenye zamu yako, Mungu anaweza akakufunulia, anaweza akawaleta wahitaji, kwa sababu Kama vile kanisa ambavyo ni hospitalini, watumishi mkiwa kwenye lindo, mkiwa kwenye zamu, kuna wahitaji lazima watakuja kanisani. Kanisa si eneo la kufungwa. Kanisa ni eneo ambalo kunatakiwa kuwe watu wanaikaa kila saa, kwa maana ni eneo ambalo wahitaji watakwenda ili kwamba wapate ufungulivu. Ikiwa hospitali inafungwa, mgonjwa akija, nani atatibu? Hivyo hospitalini, kanisani ni eneo ambalo kunatakiwa kuwa watumishi wa zamu ili kwamba waweze kupokea wagonjwa wanaokuja kila saa na kila dakika. Si magonjwa tu, lakini pia hata ushauri. Hivyo kanisani au hospitalini hatuendi tu kwa ajili ya kutibiwa, tunakwenda pia kwa sababu ya kupata ushauri. Hivyo watumishi, kaheni kwenye zamu, kaheni kanisani ili kwamba watu watakuja pia kuhitaji ushauri, muweze kuwashauri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni hospitali. Kanisa ni eneo ambalo mtu anakuja na matatizo, anahitaji afunguliwe. Lakini pia Yesu katika Marko sura ya 2 mstari wa 17 alisema, si kuja kwa ajili ya walio na afya, bali nimekuja kwa ajili ya wagonjwa. Kumbe Yesu anafahamu kwamba kuna wagonjwa. Jumuiya ya wote wanaomwamini Yesu ni wale waliokubali kwamba wana matatizo, wana magonjwa na wamekwenda kwa Yesu ili kwamba waweze kupata pumziko, waweze kupata matibabu ya kweli. Na Yesu alipogundua kwamba sisi ni wagonjwa, akatuweka katika zizi lake ambalo ni pango lake, ambalo ni kanisa lake, ambalo ni jumuiya yake, kwa ajili ya kila leo tuweze kupata dawa, tuweze kuonywa kama jinsi Ebrania sura ya 10 mstari wa 25 inavyosema, ili kwamba tuweze kupata dawa na tuweze kuingia katika toleo la kuwa bora kila leo. Lakini mshangao ni kwamba tunapokuwa wagonjwa kati yetu, mgonjwa wa kansa anamcheka wa ukimwi, wa ukimwi anamcheka wa kifua kikuu. Sote ni wagonjwa, tunahitaji wa kusikiliana huruma, tunahitaji walio na nguvu waweze kuchukua udhaifu wa wale wasiokuwa na nguvu. Ndivyo Warumi sura ya 15 inavyosema kama sijadanganyika. Hivyo kuna umuhimu wa kusikiliana huruma kama wagonjwa sote, lakini tufahamu kwamba kanisa ni pango la hospitali, ni pango la matibabu. Unapokuwa na shida zako, nenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante, nashukuru. Mimi naitwa Mjenzi Ally. Nilitamani siku ya leo tuweze kujifunza swala zima la kanisa ni hospitali. Unapopata matatizo, nenda hospitalini, nenda nyumbani mwa Bwana, mna madhabahu. Daudi anasema kwamba hakika wema na fadhili zako zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitaikaa nyumbani mwa Bwana milele. Anapopitia katika shida, misukosuko, bonde la uvuli wa mauti, alisema atakaa nyumbani mwa Bwana milele. Una uhitaji wa kuikaa katika nyumba ya Mungu ili kwamba matatizo yako yaweze kupata ufungulivu. Lakini pia Ana alikwenda kulia katika madhabahu ya Bwana na akaweza kupata mtoto. Matatizo yako yanahitaji ukalie katika nyumba ya Bwana, na Bwana akubariki. Amen. Wewe sio Mkristo, unajidanganya, unasema kwamba unataka kumfuata Yesu, lakini Yesu hana pa kulaza kichwa chake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Naomba siku ya leo tuweze kuhubiriana kitu kimoja kwa habari ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 19 hadi wa 20. Sitakwenda kufundisha, lakini nahitaji tuweze kuhubiriana kwa pamoja kwa andiko hili. Biblia inasema kwamba mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Mwandishi alimwendea Yesu, anamwambia Yesu kwamba nitakufuata popote unapokwenda. Lakini Yesu alimwambia kwamba mbweha wana pango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Kikawaida kabisa lugha hii inaweza ikavunja moyo. Unahitaji kumfuata Yesu, alafu anakutolea maneno kama na haya, unaweza ukakata tamaa kwamba sasa ninamfuataje? Hana pa kulaza kichwa chake, ananipeleka wapi? Lakini tafsiri ya andiko hili, tupande level 2 tujifunze kwa pamoja, ni kwamba Yesu tafsiri halisi alikuwa akitaka kumaanisha ni kwamba ndani yako wewe mwandishi unahitaji kumfuata Yesu, ndani yako mbweha wamepata nafasi, ndege na viota wametengeneza, lakini yeye Yesu ambaye unahitaji umfuate hana hata pa kulaza kichwa chake. Huo ndio mkondo ambao Yesu alitaka kumaanisha andiko hili.
Tofauti na tuwezavyo kuamini kwamba pengine alimkatisha tamaa. Yesu Kristo hakumkatisha tamaa mwandishi huyu, lakini alipenda kumwonyesha kwamba mbweha wana makao, wana pango. Ndani yako wewe kama jengo, ndani yako mna mbweha, mna uzinzi, mna uasherati, mna dhambi za kila aina, mna ulevi, mna ufisadi, matendo ya mwili yametawala. Lakini Yesu Kristo hana hata nafasi ya kuingiza kichwa chake alale, alafu unadai kwamba utamfuata Yesu. Na ndivyo watu wengi tulivyo. Tunadiriki kukiri kwamba tunahitaji tumfuate Yesu, lakini Yesu katika maisha yetu hana hata nafasi ya kulaza kichwa chetu. Maisha yetu hatumpi hata Yesu nafasi ndogo, ila tumempa shetani nafasi kubwa sana. Je, ndani ya maisha yako mna nafasi ya Yesu kulaza kichwa chake? Mna nafasi au mna nafasi tu ya mbweha? Mna nafasi ya ndege kutengeneza viota? Mbweha na ndege ndo hizo dhambi zako, lakini Yesu hana nafasi ya kulaza kichwa chake. Sasa umekuwa Mkristo ambaye mara unakiri kwa watu unampenda Yesu, lakini maisha yako ya siri hayathibitishi kabisa kwamba unamkiri Yesu. Maisha ya maigizo, dhambi wewe. Kipimo halisi cha kuthibitisha kwamba kweli unamjali Yesu na unampenda Yesu ni kwamba ni maisha yako ya sirini. Mimi sioni, mchungaji wako haoni, lakini Yesu Kristo hafichwi na chochote. Macho yake yanaona kila mahali. Katika Methali 15:3 inasema kwamba macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mwema na mbaya. Unawaficha watu, unafanya mambo fulani mbele za watu, wanaamini kwamba kweli unataka kumfuata Yesu, lakini Yesu hana hata nafasi ya kulaza kichwa chake maishani mwako. Maisha yako yamejaa maigizo. Umekuwa Mkristo wa vuguvugu, Mkristo huko baridi, huko joto, kwa Mungu kidogo, kwa shetani kidogo. Ingekuwa vizuri uegemee upande mmoja ukahukumiwe sawasawa. Kama ni dhambi zifanye sana ili kwamba uhukumiwe kwa dhambi na makosa yako. Na kama ni kwa Mungu, kaekee kwa Mungu. Sasa kwa Mungu haupo, kwa shetani haupo, kumkiri Yesu hutaki, mara unamuonea mpaka Yesu aibu. Wewe sio Mkristo, unajidanganya, unasema kwamba unataka kumfuata Yesu, lakini Yesu hana pa kulaza kichwa chake katika maisha yako, kwa sababu maisha yako yamejawa na maigizo. Umekuwa kama kigogo kilicholiwa na mchwa. Kigogo kilicholiwa na mchwa, muonekano wa nje kinakuwa ni kizuri sana, lakini ndani kinakuwa kimejaa udongo. Na Yesu alisema hili katika Mathayo ya 23, 26 hadi 28, alisema kwamba ninyi ni wanafiki, mnasafisha nje ya kikombe, lakini ndani mmejaa uchafu. Mmekuwa kama makaburi yalopakwa chokaa, kwa nje yanapendeza, lakini kwa ndani ni mifupa, ni viozo. Na ndio maisha yako wewe unaide kwamba unataka kumfuata Yesu. Unakiri kwa watu unataka kumfuata Yesu, kwa nje ni kama unataka kumfuata Yesu, lakini maisha yako ya ndani hayathibitishi kwamba unahitaji kumfuata Yesu. Uwe baridi au uwe joto, maisha ya uvuguvugu yanakupeleka pabaya. Unahitaji kuwa Mkristo wa kweli, unahitaji kuwa Mkristo halisi na si Mkristo wa nini, wa maigizo. Mara leo ndio, mara hapana. Hivi wakisema Wakristo wavae nguo nyeupe, nawe pia utavaa nguo nyeupe. Wakisema Wakristo waikae kulia, nawe pia utakaa kulia. Unahitaji wa kuikaa kushoto, kwa maana maisha yako yamejaa maigizo. Kipimo halisi cha kuthibitisha kwamba kweli unamjali Yesu na unampenda Yesu, unataka umfuate Yesu, walau hata nafasi ya Yesu kulaza kichwa chake ipatikane katika maisha yako. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, watu wako tumejawa na maisha ya maigizo. Tunadiriki kukiri mbele za watu tunahitaji tukufuate wewe, lakini maisha yetu yanathibitisha kwamba hata nafasi ya wewe kulaza kichwa chako, nafasi hiyo katika maisha yetu haipo. Hivyo katika maisha haya ambayo tunakwenda kuyaishi ni kwamba tupo kwenye darasa tofauti tofauti, hatulingani kabisa. Kuna wale ambao wamezaliwa wakakuta kila kitu nyumbani kimekamilika, na kuna wale ambao wamezaliwa ndo kwanza wanajitafuta, wakishajipata ndo waweze kujaza vile ambavyo hawajavikuta nyumbani. Na kuna nyakati ngumu ambazo watu wanakutana nazo katika maisha ya utafutaji, kiasi kwamba unakuta familia imekutenga, Labda kisa wivu uliopitiliza, kisa labda mambo magomvi yasiyokuisha ya kifamilia, unajikuta upo mwenyewe, una msaada. Siku ya leo ninataka nikupe fakti kama nne ambazo zinaweza zikakusaidia uweze kuchora ramani, uchore njia yako pamoja na changamoto za kifamilia, uweze kuchora ramani yako ya kutoka sifuri mpaka ukafika kwenye mafanikio. Kwanza kabisa unatakiwa ujitambue wewe ni nani na una nini ndani mwako, kitu gani Mungu amekiweka ndani mwako. Pamoja na kwamba umetokea familia ya kimaskini, hujakuta chochote nyumbani, magomvi familia, ili kwamba uweze kuchora ramani yako ya kufikia mafanikio, unatakiwa kwanza ujitambue ni kitu gani unaweza, kitu gani unahisi Mungu amekiweka ndani mwako. Unapokwenda kujipata, unajua kwamba kuna kitu fulani Mungu ameweka ndani mwangu, kile kitu kifanyie kazi, kiishi katika hali ya nidhamu. Kuna watu ambao mna vipaji vya kuongea, kuna watu ambao mna vipaji vya kuimba, kuna watu ambao mna vipaji vya mpira na vipaji vingine vingi Mungu ameviweka ndani mwenu. Ukishatambua kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako, pamoja na kwamba umetokea familia ya kimaskini, familia inakutenga, kuna hali moja ambayo si nzuri unakutana nayo. Ukishajitambua, ishi nidhamu ya kuweza kukifanyia kazi kitu ambacho kimo ndani mwako. Tengeneza nidhamu binafsi, nidhamu katika utendaji kazi, nidhamu katika kujituma, nidhamu katika kufanya kitu kwa bidii. Huwezi ukafikia lengo la kufanikiwa ikiwa una nidhamu ya kufanya kitu kwa bidii. Ni kwamba mtu ambaye amezaliwa akakuta vitu vyote vipo nyumbani, hata asipojibidisha vitu vipo nyumbani. Hivyo wewe unatakiwa ujitofautishe na mtu huyu hapa kwa kujibidisha. Chochote kile ambacho unatamani kwenda kukifanya, kifanye kwa bidii, kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kufanya wewe usipofanya. Lakini kuna watu ambao wametokea familia, yeye asipofanya mwingine atafanya, au yeye asipojibidisha mwingine atafanya. Na kuna wale ambao usipofanya wewe hakuna mwingine atafanya, hakuna mbadala wako atakaye kuja kufanya. Kwa hivyo unatakiwa uwe mtu ambaye unajibidisha mwenyewe, lakini pia unatakiwa uwe mtu ambaye ujilinganishi na watu wengine. Sasa unajilinganisha na mtu ambaye tayari urithi ameukuta, wewe unajilinganishaje na mtu wa namna hiyo? Hivyo unatakiwa uwe mtu ambaye unajilinganisha na wewe mwenyewe. Wewe wa jana ulikuwaje jana? Matumizi yako ya fedha jana yalikuwaje? Leo unatumiaje fedha? Unapokuwa unajilinganisha na wewe wa jana, unakuwa unatoka kwenye hatua ya chini na kwenda kwenye hatua ya juu. Hivyo naweza nikakusihi kwamba unatakiwa utengeneze mtandao, ufahamiane, utengeneze connection na watu ambao wanafanya kitu cha ndoto zako. Huyu ambaye amepita kuwa rais wa Senegal leo, asingekuwa rais yeye, ambaye angekuwa rais ni rafiki yake. Lakini kwa sababu alikuwa tayari ametengeneza mtandao na mtu ambaye anafanya kitu cha ndoto yake, ilikuwa ni rahisi kwake yeye kupita kuwa rais. Hivyo nawe pia ambaye huna urithi, wewe mtu ambaye ndo kwanza unajitafuta ili kwamba uweze kuleta heshima kwa familia yako, unatakiwa utengeneze mtandao, ufahamiane na watu ambao wanafanya kitu cha ndoto yako. Lakini pia hutakiwi kubadili malengo mara kwa mara, kwa sababu unapofeli tayari unapata experience, unapata uzoefu. Sasa unapobadili malengo kwa sababu umefeli, tena unaanza mwanzo kwa malengo mengine mapya. Kufeli kwako leo kusiwe sababu ya wewe kubadilisha malengo. Unatakiwa uanzie tena au urudilie pale pale, uanzie pale pale ulipoishia, kwa sababu utakapoanza tena hutoanza mwanzo, utaanza na experience, utaanza na uzoefu tayari, kwa sababu nini? Una malengo. Ninataka nikuambukize kitu cha wewe kutokujilinganisha na watu ambao wamekuta vitu vyote nyumbani. Kuna sisi ambao hatujakuta vitu vyote nyumbani, hivyo tunatakiwa tuhamasishane kati yetu ili kwamba ifike siku familia zetu tujivunie, tuweze kuleta chochote kwenye familia zetu na tuweze kuheshimisha familia zetu. Mimi naitwa Mjenzi Ally, nilitamani siku ya leo tuweze kuambukizana kwa pamoja swala hili ili kwamba tuweze kuheshimisha familia zetu, tuweze kuleta heshima fulani ambayo leo hii haipo. Jiko la mkaa. Jiko hilo lina tumkaa tudogo tudogo na kimkaa kikubwa. Alafu chukulia mfano kama mkaa ungekuwa unaongea, alafu huo mkaa mkubwa useme kwamba bila mimi jiko lisingewaka moto. Alafu huo mkaa mkubwa ujiengue, uweke pa peke yake. Huo mkaa mkubwa utazima na tule tumkaa tudogo tudogo tutaendelea kuwaka. Wakati mwingine Unaweza kuwa kiongozi, ubora wako unaweza kuonekana kwa sababu ambao wamekuzunguka wanakuchochea, wanakupushi, lakini wewe ukaamini kwamba wewe ndio unawapushi, kumbe wenyewe ndio wanakupushi. Na viongozi wengi wanajikuta katika hali ya kuamini kwamba bila wenyewe wale waongozwa wasingeendelea, lakini kumbe bila waongozwa ndo kiongozi usingeendelea. Umekuwa kiongozi ambaye husikii ushauri, na ikiwa mzani unapimwa, mwalimu anaweza akafundishwa, daktari anaweza akatibiwa. Kwa nini wewe unayeambia usiambiwe? Kwa nini wewe unayeongoza usiongozwe? Pamoja na uongozi wako wote, kubali kuambiwa. Ukiwa kiongozi ambaye ukubali kuambiwa, ni kama mkaa mkubwa ambao unaamini bila wenyewe jiko haliwezi likawaka moto. Lakini wewe kama mkaa, jiungue pa peke yako na kuhakikishia utazima. Kubali kuambiwa kama kiongozi. Kubali kusikia maoni ya watu wengine. Kiongozi kazi yake si kuongoza tu, lakini kazi yake ni kuwalinda wale walioko zizini wasitoke nje ya zizi. Watatokaje na watalindwaje ikiwa usikilizi maoni ya watu wengine? Katika hali ya kusikiliza maoni, unapata uwezo na uweledi wa kuweza kufika viwango vingine ili kwamba kuweza kuwadhibiti wale waliopo wasitoke. Si tu kuwaleta watu, lakini hata wale waliopo waweze kubaki pale pale zizini. Umekuwa kiongozi ambaye usikilizi. Unatakiwa uwe kiongozi ambaye unasikiliza, kwa sababu mzani unapima, lakini hata huo mzani unaweza ukapimwa. Kiongozi ni mtu mbunifu. Hutakuwa kiongozi ambaye haubuni mambo. Watu wanahitaji wapate mambo mapya, watu wanahitaji wasikie uzoefu mpya, watu wanahitaji wasikie maujuzi tofauti tofauti. Hivyo unapokuwa kiongozi, hakikisha kwamba unaweza kuwa mtu ambaye unabuni, unaweza kuleta mawazo mapya ambayo watu watakujivunia kupitia mawazo ambayo umewaletea. Na uwezo ukaleta mawazo mapya ikiwa wewe huna connection. Unapokuwa kiongozi, hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye una mahusiano na watu tofauti tofauti, unakuwa na mahusiano na vikundi tofauti tofauti, ambavyo vikundi hivyo unakwenda kujifunza kwao ili kwamba kwenye kundi lako na wenyewe pia waweze kunufaika. Unapokuwa kiongozi, uweze ukafikia kimo cha kuwa na connection nyingi ikiwa ni mtu ambaye unajisikia. Unapokuwa kiongozi, usiwe mtu wa kujisikia pia, kwa sababu katika hali ya kujisikia uweze ukatengeneza connection na watu wengine. Lakini pia unapokuwa kiongozi, unatakiwa uhakikishe unaandaa wengine ambao wanaweza kuwa viongozi bora kama wewe au kukuzidi wewe. Kuna viongozi wengi ambao katika hali ya kuongoza wanashindwa kuandaa wengine watu waweze kusimama katika nafasi hizo. Lakini hata katika Biblia tukiweza kuangalia vizuri, Yesu aliandaa wanafunzi, aliandaa mitume ili kwamba waje kuwa viongozi asipokuwepo yeye. Ukiangalia hata Musa aliandaa kina Yoshua na Kalebu ili kwamba yeye asipokuwepo akina Yoshua na Kalebu waweze kuongoza. Ukiangalia hata Eliya aliweza kuandaa Elisha ili kwamba yeye asipokuwepo Elisha aweze kusimamia. Unapokuwa kiongozi, jitahidi kabisa kuandaa wengine ambao wanaweza wakasimama pale ambapo haupo. Unapokuwa kiongozi ambaye hutaki kuandaa watu wengine, baada ya wewe jua kwamba kundi hilo linaweza likakwisha. Lakini pia unapokuwa kiongozi, hakikisha kwamba unawaonyesha wale watu ambao unawaandaa, unawaonyesha mambo kwa uwazi na wala si kuwaficha. Ingawa watu wanaweza wakajiongeza, lakini washike mkono katika hali ya kuwaongoza, wasimamie, waambie hapa ni hivi, 1 2 3, watu waelewe kwa uwazi. Unapofanya hivyo, unakuwa katika mstari mzuri wa kuwa kiongozi ambaye ni bora, pamoja na kusikia, lakini pia unatakiwa uandae watu ambao watakuja kuwa viongozi wewe usipokuwepo. Kumbuka kwamba unapokuwa unaongoza watu, miongoni mwa wale watu ambao unawaongoza kuna wale ambao wanaelewa sana kukuzidi, wana ujuzi mkubwa kukuzidi, na kuna wengine ambao wewe unawazidi, na kuna wengine ambao mpo sawasawa. Na ndio maana kuna umuhimu wa kuwasikiliza watu. Usiwe kama mkaa ambao unajiaminisha kwamba bila wenyewe jiko haliwezi likawaka. Wana nafasi kubwa katika uongozi wako hao watu ambao unakwenda kuwaongoza. Hii hapa ni nidhamu ya uongozi ambayo kama kiongozi wewe unatakiwa uishi. Uwe kiongozi ambaye unasikiliza maoni ya watu, uwe kiongozi ambaye unaandaa watu wengine ambao wanaweza kuwa viongozi pale ambapo wewe utakuwepo, lakini pia uwe kiongozi ambaye unajiongeza na kufuma connection ili kwamba kundi lako lisiweze kulala. Na ni kiongozi ni mtu ambaye anawajibika na kufanya mambo mengine ambayo yanaweza akaleta na kupelekea kundi lake kufika katika ngazi na hatua zingine ambazo ni za hali ya juu. Asante na shukuru, nilitamani tuweze kujifunza na kuambukizana swala zima la uongozi ili kwamba makundi yetu ambayo tunakwenda kuyasimamia yasiweze kurudi nyuma, kinyume chake yakasonge mbele. Naitwa Mjenzi Ally, asante na shukuru.
Katika maisha yako usumbufu mwingine unakujia kwa sababu ya kusahau kwako ulioambiwa. Kuna vitu uliambiwa toka zamani, lakini kwa sababu mpaka leo umekwenda kuvisahau, lazima utakutana na usumbufu. Katika Luka sura 24 na mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema kwamba hayupo hapa, amefufuka, kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. 8. Wakakumbuka maneno yale. Yesu alipokuwa bado yupo hai, aliwaambia wanafunzi wake kwamba msinitafute mahali pa wafu. Na kwa vile walisahau Yesu alivyokuwa amewaambia, wale akina mama waliamka asubuhi wakawa wamekwenda makaburini kumtafuta Yesu. Walisahau Yesu alivyowaambia. Wameamka asubuhi, wamekatikiza usingizi ni usumbufu wa kwanza, kutembea ni usumbufu wa pili, kutafuta manukato ni usumbufu mwingine. Wameingia gharama kwa sababu ya kusahau kwao. Laiti wangekumbuka, wasingepitia wote mchakato wa usumbufu. Na ndivyo watu wengi mpaka leo wanaendelea kupita katika usumbufu kwa sababu waliambiwa, lakini mpaka leo wamekwenda kusahau. Kuna watu ambao mmefungiwa milango, hatuwataki hapa, lakini bado mnarudi kule kule ambako mmefungiwa milango kwa sababu ya kusahau kwenu. Ndugu yangu, kuna vitu ambavyo hutakiwi kusahau na kuna vitu ukiambiwa unatakiwa uzingatie. Unaposahau utaingia kwenye usumbufu. Kazini umeshafukuzwa na umeambiwa usirudi tena, lakini wewe unarudi, unapata usumbufu mara kwa mara kwa sababu ya kusahau kwako. Hata Mtume Petro alivyodiriki kumkana Yesu Kristo ni kwa sababu alisahau, na alipokumbuka alitubu na alilia kwa machozi. Mathayo sura ya 26 na mstari wa 75 inasema kwamba Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu, akatoka nje akalia kwa machozi. Hebu soma hii 75a inasema Petro akalikumbuka lile neno. Ina maana kukumbuka kuna kusahau. Ni kwamba ndugu yangu, Petro kama asingekumbuka lile neno la Yesu, asingetoka nje kutubu, asingetoka nje kulia kwa machozi, asingetoka nje kujutia. Katika kukumbuka kuna kujutia pia. Ikitokea kwamba umesahau neno la Mungu, ikitokea kwamba umepitiwa, kwa lugha ambayo unapenda kuitumia, unatakiwa sasa uchukue hatua ya kulia kwa machozi. Anguka, mwambie Yesu, nimekosa, nisamee. Kwa sababu maisha ya kusahau neno la Mungu, maisha ya kushindwa kukumbuka wapi Yesu amekutoa, ni maisha ambayo kesho yatakuletea usumbufu. Kumbuka leo. Katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 inasema kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka, kuna umuhimu wa wewe kukumbuka. Maisha yako yawe maisha ya kukumbuka, uache tena kusahau, maana maisha ya kusahau yatakuletea usumbufu kesho na kesho yake. Kwa vile walisahau Yesu alivyokuwa amewaambia, wale akina mama waliamka asubuhi wakawa wamekwenda makaburini kumtafuta Yesu. Walisahau Yesu alivyowaambia. Wameamka asubuhi, wamekatikiza usingizi ni usumbufu wa kwanza, kutembea ni usumbufu wa pili, kutafuta manukato ni usumbufu mwingine. Wameingia gharama kwa sababu ya kusahau kwao. Laiti wangekumbuka, wasingepitia wote mchakato wa usumbufu. Na kukumbusha leo, Yesu ndo njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo. Kabla hujapata usumbufu, kumbuka sasa. Na kukumbusha leo, dhambi ni sumu ya maisha yako kiroho. Kabla hujapata usumbufu, kumbuka leo. Na kukumbusha leo, unatakiwa uishi maisha ya utakatifu, maana bila hayo hakuna atakayemuona Mungu. Kabla hujapata usumbufu, kumbuka leo, na Bwana akubariki. Amen.
All right, bro, I got a question for you.
Yep.
Yeah, so how do people like commute with politics? How do people deal with politics?
Kwa habari nzima ya wafanya siasa, naweza nikasema kwamba kuna vitu tunaweza tukajifunza kwa wafanya siasa. Ingawa watu wana mitazamo hasi, mitazamo ambayo si chanya kwa wafanya siasa, lakini kwa upande wangu naweza nikatamani watu tujifunze vitu kadhaa kwa wafanya siasa. Cha kwanza kabisa, naweza nikatamani watu wajifunze kwa habari ya ukimya. Mfanya siasa si mropokaji, maana anafahamu kwamba samaki mwenye kufumba mdomo wake ndiye anayenaswa na ndoano. Na washindani wa mfanya siasa humtega mfanya siasa kwa yale ambayo anaongea mara kwa mara. Hivyo Ninahisi kuna cha kujifunza kwa mfanyasiasa kwamba usiwe mwongeaji sana. Katika kuongea ndo mchakato wa kuwa mropokaji. Hivyo uwe mkimya. Alafu ikiwa una cha kuongea, kaa kimya. Unajua hata kama mtu hajui kitu, akikaa kimya watu fikiri kwamba anajua. Na ndivyo wafanyasiasa hukaa. Ina maana kwamba si kila hoja inayoendelea ndani ya nchi mfanyasiasa anajua chanzo, mwanzo hadi mwisho, hapana. Lakini ukimya wake huthibitisha kwamba labda anajua, wakati mwingine hajui. Hivyo ukimya ni namba moja ya kitu ambacho naweza nikatamani watu tujifunze kwa mfanyasiasa. Cha pili naweza nikatamani watu wajifunze kwa mfanyasiasa ni usiri. Mfanyasiasa hata ukimtia kisu shingoni atoe siri hawezi akatoa, labda hajabobea, si mkomavu. Sasa mara nyingi tunaona watu wetu, marafiki zetu, wapendwa wetu, ndugu zetu, maisha yao yote yamekuwa ya mtandaoni, na maana kwamba amepata, amejenga, amepiga hatua ya kimaisha. Ina maana mtandao unajua maisha yake yote halisi. Ina maana ni mtu ambaye si msiri. Naweza nikasi watu tujifunze kwa wafanya siasa kwa habari nzima ya usiri. Mfanya siasa unaweza ukaishi naye na usijue maisha yake ya ndani, kwa sababu anafahamu kwamba washindani wake wanajifunza kwake ili kwamba waje wamchape baadaye. Hivi ni vitu viwili vikubwa ambavyo naweza nikatamani jamii yetu ijifunze kwa wafanya siasa. Vipi, una maoni yote katika hili?
Ah, asante sana, naelewa kabisa. I'm glad with your advice to the people.
Yeah.
Thank you a lot. You got nice advice.
Okay, hebu nikugeukie wewe nikwambie kitu kimoja. Hacha maisha ya mtandaoni sana. Kuna nidhamu ambayo unatakiwa uwe nayo kwa habari ya mtandao. Sio kila kitu chako unatakiwa kiweke mtandaoni. Na ikiwa wewe huna matangazo, kwa nini mtandao ndio umekuwa labda ndio sehemu yako ambayo kitako chako? Mtandao huo huo kuna watu wanapata hela. Mtandao huo huo kuna watu wanajenga majina na wanakuwa wakubwa. Sasa wewe kwa mtandao huo ndio unatumia labda kuexpose maisha yako, ndio sehemu yako ambayo unahisi ndio salama kabisa kutangaza mambo yako, hasa tena mambo binafsi. Ugomvi wa ndani umeuhamishia mtandaoni. Unamdai mtu nyumbani, status ndo unataka umdai. Sasa status na madeni wapi na wapi? Hacha maisha maigizo. Mtandaoni nenda ikiwa unakwenda kujifunza kitu au unakwenda kufanya matangazo ya jambo, unataka utengeneze brand yako, nenda mtandaoni, lakini isiwe sehemu ya wewe kwenda kuonyesha maisha yako ambayo ungetakiwa kuyaweka sirini, unakwenda kuyaweka mtandaoni. Mimi naitwa Mjenzi Ally. Unaitwa nani?
Oh, I'm David.
Anaitwa Devi. Asante, nashukuru. Na ikiwa mzani unapimwa, mwalimu anaweza akafundishwa, daktari anaweza akatibiwa. Kwa nini wewe unayeambia usiambiwe? Kwa nini wewe unayeongoza usiongozwe? Pamoja na uongozi wako wote, kubali kuambiwa. Ukiwa kiongozi ambaye ukubali kuambiwa, ni kama mkaa mkubwa ambao unaamini bila wenyewe jiko haliwezi likawaka moto. Lakini wewe kama mkaa, jiengue pa peke yako na kuhakikishia utazima. Kubali kuambiwa kama kiongozi. Kubali kusikia maoni ya watu wengine. Kiongozi kazi yake si kuongoza tu, lakini kazi yake ni kuwalinda wale walioko zizini wasitoke nje ya zizi. Watatokaje na watalindwaje ikiwa usikilizi maoni ya watu wengine? Katika hali ya kusikiliza maoni, unapata uwezo na uweledi wa kuweza kufika viwango vingine ili kwamba kuweza kuwadhibiti wale waliopo wasitoke. Si tu kuwaleta watu, lakini hata wale waliopo waweze kubaki pale pale zizini. Umekuwa kiongozi ambaye usikilizi. Unatakiwa uwe kiongozi ambaye unasikiliza, kwa sababu mzani unapima, lakini hata huo mzani unaweza ukapimwa. Mbweha wana pango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adam hana pa kulaza kichwa chake. Kikawaida kabisa lugha hii inaweza ikavunja moyo. Unahitaji kumfuata Yesu, alafu anakutolea maneno kama na haya, unaweza ukakata tamaa kwamba sasa ninamfuataje? Hana pa kulaza kichwa chake, ananipeleka wapi? Lakini tafsiri ya andiko hili, tupande level 2 tujifunze kwa pamoja, ni kwamba Yesu tafsiri halisi alikuwa akitaka kumaanisha ni kwamba ndani yako wewe mwandishi unahitaji kumfuata Yesu. Ndani yako mbweha wamepata nafasi, ndege na viota wametengeneza, lakini yeye Yesu ambaye unahitaji umfuate hana hata pa kulaza kichwa chake. Huo ndio mkondo ambao Yesu alitaka kumaanisha andiko hili. Tofauti na tuwezavyo kuamini kwamba pengine alimkatisha tamaa. Yesu Kristo hakumkatisha tamaa mwandishi huyu, lakini alipenda kumuonyesha kwamba mbweha wana makao, wana pango. Ndani yako wewe kama jengo, ndani yako mna mbweha, mna uzinzi, mna uasherati, mna dhambi za kila aina, mna ulevi, mna ufisadi, matendo ya mwili yametawala. Lakini Yesu Kristo hana hata nafasi ya kuingiza kichwa chake alale. Alafu unadai kwamba utamfuata Yesu. Na ndivyo watu wengi tulivyo. Tunadiriki kukiri kwamba tunahitaji tumfuate Yesu, lakini Yesu katika maisha yetu hana hata nafasi ya kulaza kichwa chetu. Maisha yetu hatumpi hata Yesu nafasi ndogo, ila tumempa shetani nafasi kubwa sana. Je, ndani ya maisha yako mna nafasi ya Yesu kulaza kichwa chake? Mna nafasi au mna nafasi tu ya mbweha? Mna nafasi ya ndege kutengeneza viota? Mbweha na ndege ndo hizo dhambi zako, lakini Yesu hana nafasi ya kulaza kichwa chake. Sasa umekuwa Mkristo ambaye mara unakiri kwa watu unampenda Yesu, lakini maisha yako ya siri hayathibitishi kabisa kwamba unamkiri Yesu. Maisha ya maigizo, dhambi wewe. Kipimo halisi cha kuthibitisha kwamba kweli unamjali Yesu na unampenda Yesu ni kwamba ni maisha yako ya sirini. Mimi sioni, mchungaji wako haoni, lakini Yesu Kristo hafichwi na chochote. Macho yake yanaona kila mahali. Katika Methali 15:3 inasema kwamba macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mwema na mbaya. Unawaficha watu, unafanya mambo fulani mbele za watu, wanaamini kwamba kweli unataka kumfuata Yesu, lakini Yesu hana hata nafasi ya kulaza kichwa chake maishani mwako. Maisha yako yamejaa maigizo. Umekuwa Mkristo wa vuguvugu, Mkristo huko baridi, huko joto, kwa Mungu kidogo, kwa shetani kidogo. Ingekuwa vizuri uegemee upande mmoja ukahukumiwe sawasawa. Kama ni dhambi zifanye sana ili kwamba uhukumiwe kwa dhambi na makosa yako. Na kama ni kwa Mungu, kaekae kwa Mungu. Sasa kwa Mungu haupo, kwa shetani haupo, kumkiri Yesu hutaki, mara unamuonea mpaka Yesu aibu. Wewe sio Mkristo, unajidanganya, unasema kwamba unataka kumfuata Yesu, lakini Yesu hana pa kulaza kichwa chake katika maisha yako, kwa sababu maisha yako yamejawa na maigizo. Umekuwa kama kigogo kilicholiwa na mchwa. Kigogo kilicholiwa na mchwa, muonekano wa nje kinakuwa ni kizuri sana, lakini ndani kinakuwa kimejaa udongo. Na Yesu alisema hili katika Mathayo ya 23, 26 hadi 28, alisema kwamba ninyi ni wanafiki, mnasafisha nje ya kikombe, lakini ndani mmejaa uchafu. Mmekuwa kama makaburi yalopakwa chokaa, kwa nje yanapendeza, lakini kwa ndani ni mifupa, ni viozo. Na ndio maisha yako wewe unaide kwamba unataka kumfuata Yesu. Unakiri kwa watu unataka kumfuata Yesu, kwa nje ni kama unataka kumfuata Yesu, lakini maisha yako ya ndani hayathibitishi kwamba unahitaji kumfuata Yesu. Uwe baridi au uwe joto, maisha ya uvuguvugu yanakupeleka pabaya. Unahitaji kuwa Mkristo wa kweli, unahitaji kuwa Mkristo halisi na si Mkristo wa nini, wa maigizo. Mara leo ndio, mara hapana. Hivi wakisema Wakristo wavae nguo nyeupe, nawe pia utavaa nguo nyeupe. Wakisema Wakristo waikae kulia, nawe pia utakaa kulia. Unahitaji wa kuikaa kushoto, kwa maana maisha yako yamejaa maigizo. Kipimo halisi cha kuthibitisha kwamba kweli unamjali Yesu na unampenda Yesu, unataka umfuate Yesu, walau hata nafasi ya Yesu kulaza kichwa chake ipatikane katika maisha yako. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, watu wako tumejawa na maisha ya maigizo. Tunadiriki kukiri mbele za watu tunahitaji tukufuate wewe, lakini maisha yetu yanathibitisha kwamba hata nafasi ya wewe kulaza kichwa chako, nafasi hiyo katika maisha yetu haipo. Hivyo wakati mwingine unaweza kuulizwa maswali mengi Na miongoni mwa hayo maswali mengi, mengine yanakera, yanauma, yanatia uvivu. Hivyo siku leo nimeweza kuletea somo linalosema hekima ya kuweza kujibu maswali. Maswali yote ambayo unaweza ukaulizwa, tuangalie Biblia inaweza ikatufundisha hekima gani tunaweza tukaitumia ili kwamba kujibu au kukabiliana na maswali ya kila namna. Hekima ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ili kwamba uweze kujibu kila swali ni hekima ambayo Yesu aliitumia, inapatikana katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 61 hadi 63. Biblia inasema kwamba hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku tatu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno? Hao wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza kimya. Yesu alipokwenda kushtakiwa mbele ya kuhani mkuu Kayafa, watu waliweza kusema kwamba alisema anaweza akavunja hekalu na akalijenga kwa muda mchache sana. Hekima ambayo Yesu alitumia hapo, Biblia inasema katika 63, lakini Yesu akanyamaza kimya. Ni kwamba hekima hii naweza nikakusii na kukushauri kwamba uitumie wakati unapojibu maswali. Yesu si kwamba alikosa jibu la kujibu, hapana. Alikuwa na jibu kwamba anaweza akabomoa hekalu ndani ya siku moja na akalijenga kwa siku tatu. Jibu Yesu alikuwa nalo kwa sababu yeye ndiye aliyesema hayo maneno, lakini Yesu alinyamaza kimya. Biblia inasema kwamba lakini Yesu alinyamaza. Si kwamba hakuwa na jibu. Wakati mwingine unaweza kuulizwa maswali ambayo una majibu, lakini tumia hekima Bwana Yesu aliyotumia, hekima ya kunyamaza kimya. Ni hekima ya kwanza ambayo nakushauri kama mtu wa Mungu kwamba unapoulizwa maswali mengi na mengine yanakera, tumia hekima ya kunyamaza kimya. Yesu aliendelea kuulizwa katika 63 kwamba tuambie kama wewe ndio mwana wa Mungu. Yesu alijibu kwamba wewe wasema. Si kwamba Yesu alikosa jibu la kwamba mimi ndiye mwana wa Mungu au mimi siye mwana wa Mungu, lakini alitumia maneno yale yale kuwajibu kwamba wewe wasema. Unaweza ukaulizwa maswali mengi ambayo mimi siyajui, lakini maswali mengine usiyanyamazie. Tumia maneno yale yale ambayo umekwenda kuyatumia kwa kuwajibu. Kumbuka kwamba katika Mithali sura ya 26 mstari wa 4 hadi wa 5 utaelewa nini ninachokwenda kumaanisha hapa. Biblia inasema kwamba usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. 5 inasema umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Kuna visomo viwili. Biblia inasema kwamba usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, lakini pia inaendelea kusema umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa na hekima machoni pake mwenyewe. Ina maana kwamba wakati mwingine unatakiwa uangalie mfumo gani swali limekuja. Kupitia mfumo huo huo unaweza ukatumia kujibu swali kwa maneno yale yale, kwa sababu ukimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, wewe unaweza ukaonekana kuwa mpumbavu. Lakini wakati mwingine unatakiwa umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake mwenyewe. Na hekima ya pili ambayo naweza nikakusii, weka mbali kunyamaza, weka mbali kujibia sawasawa na mfumo wa swali lilivyo. Unaweza ukatumia mfumo wa kuto kujitetea sana wakati unapokwenda kujibu maswali. Sio kila swali linahitaji wewe ujitetee, mambo mengi kujitetea. Hebu tuone Eliya alivyomjibu Ahabu katika Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na mstari wa 20. Biblia inasema kwamba Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Ahabu mfalme anamuita Eliya kuwa adui yake. Eliya hakusema hapana, mimi Ahabu, mimi Eliya si adui yako Ahabu, mimi hapana. Turudilie, nasema kwamba katika 21:20 nasema Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata. Ahabu anamuita Eliya kuwa adui kwa sababu Eliya alimuonya, alimwambia usichukue shamba la, umekosea kuchukua shamba la Naboti. Kwa sababu amemuonya, anamuita kwamba adui. Na Ahabu alivyomuita Eliya kuwa adui, Eliya alimjibu Ahabu kutokana na upumbavu wake. Alisema ndiyo, nimekupata. Alikubali kuitwa adui. Wakati mwingine mtu anaweza akakuita wewe ni mpumbavu. Wakati mwingine mtu anaweza akakuita wewe ni mjinga. Unatakiwa utumie hekima kumjibu mtu huyo.
Unaweza ukatumia hekima ya Bwana Yesu, labda ukanyamaza. Wakati mwingine umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, wakati mwingine usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Methali 26:4-5 inaongea yote mawili. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, lakini pia inasema kwamba umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa na hekima machoni pake mwenyewe. Hii ni hekima nyingine ambayo unaweza ukaitumia kujibu maswali. Lakini kitu kingine kimoja ambacho nataka nimalizie kwa kusema katika hali ya kujibu maswali ni kwamba ujifunze kusema hapana. Katika hekima ya kujibu maswali, jifunze kusema hapana. Sehemu ya hapana sema hapana, sehemu ya ndio sema ndio. Wewe ni mke wa mtu sema ndio, kama ni si mke wa mtu sema hapana. Sasa suala la kushindwa kujibu hapana linapelekea watu wengine kuingia katika matatizo. Hivyo katika hekima ya kujibu maswali, sehemu ya hapana sema hapana. Watu wengine wameingia leo hii wana matatizo kwa sababu miaka iliyopita sehemu ya kusema ndio walisema hapana, na sehemu ya hapana walisema ndio. Sehemu ya kusema ndio usinyamaze, na sehemu ya kusema hapana usinyamaze ukasema kwamba natumia hekima. Natumai katika somo hili utakuwa umenufaika na utakwenda kupata hekima ya kuweza kujibu maswali. Sehemu ya kunyamaza utanyamaza, sehemu ya ndio utasema ndio. Wakati mwingine umjibu mpumbavu sana upumbavu wake, asije akawa na hekima machoni pake mwenyewe. Na sehemu ya hapana, jifunze kusema hapana. Sema hapana, sikutaki. Hapana, nina mwingine. Hiyo itakuwa ni hekima nzuri ya kujibu maswali. Mimi naitwa Mjenzi Ally. Tunafundisha masomo kama na haya kila wiki. Ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu, naomba uweze kulike, tuone namna gani umevutiwa na masomo yetu, lakini pia acha comment ili kwamba tutaweza kupitia baadaye. Asante, nashukuru. Katika maisha haya ambayo tunakwenda kuyaishi ni kwamba tupo kwenye darasa tofauti tofauti, hatulingani kabisa. Kuna wale ambao wamezaliwa wakakuta kila kitu nyumbani kimekamilika, na kuna wale ambao wamezaliwa ndio kwanza wanajitafuta, wakishajipata ndio waweze kujaza vile ambavyo hawajavikuta nyumbani. Na kuna nyakati ngumu ambazo watu wanakutana nazo katika maisha ya utafutaji, kiasi kwamba unakuta familia imekutenga, labda kisa wivu uliopitiliza, kisa labda mambo magomvi yasiyokuisha ya kifamilia, unajikuta upo mwenyewe, huna msaada. Siku ya leo ninataka nikupe fakti kama nne ambazo zinaweza zikakusaidia uweze kuchora ramani, uchore njia yako pamoja na changamoto za kifamilia, uweze kuchora ramani yako ya kutoka sifuri mpaka ukafika kwenye mafanikio. Kwanza kabisa unatakiwa ujitambue wewe ni nani na una nini ndani mwako, kitu gani Mungu amekiweka ndani mwako. Pamoja na kwamba umetokea familia ya kimaskini, hujakuta chochote nyumbani, magomvi familia, ili kwamba uweze kuchora ramani yako ya kufikia mafanikio, unatakiwa kwanza ujitambue ni kitu gani unaweza, kitu gani unahisi Mungu amekiweka ndani mwako. Unapokwenda kujipata, unajua kwamba kuna kitu fulani Mungu ameweka ndani mwangu, kile kitu kifanyie kazi, kiishi katika hali ya nidhamu. Kuna watu ambao mna vipaji vya kuongea, kuna watu ambao mna vipaji vya kuimba, kuna watu ambao mna vipaji vya mpira na vipaji vingine vingi Mungu ameviweka ndani mwenu. Ukishatambua kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako, pamoja na kwamba umetokea familia ya kimaskini, familia inakutenga, kuna hali moja ambayo si nzuri unakutana nayo. Ukishajitambua, ishi nidhamu ya kuweza kukifanyia kazi kitu ambacho kimo ndani mwako. Tengeneza nidhamu binafsi, nidhamu katika utendaji kazi, nidhamu katika kujituma, nidhamu katika kufanya kitu kwa bidii. Huwezi ukafikia lengo la kufanikiwa ikiwa huna nidhamu ya kufanya kitu kwa bidii. Ni kwamba mtu ambaye amezaliwa akakuta vitu vyote vipo nyumbani, hata asipojibidisha vitu vipo nyumbani. Hivyo wewe unatakiwa ujitofautishe na mtu huyu hapa kwa kujibidisha. Chochote kile ambacho unatamani kwenda kukifanya, kifanye kwa bidii, kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kufanya wewe usipofanya. Lakini kuna watu ambao wametokea familia, yeye asipofanya mwingine atafanya, au yeye asipojibidisha mwingine atafanya. Na kuna wale ambao usipofanya wewe hakuna mwingine atafanya, hakuna mbadala wako atakayekuja kufanya. Kwa hivyo unatakiwa uwe mtu ambaye unajibidisha mwenyewe, lakini pia unatakiwa uwe mtu ambaye ujilinganishi na watu wengine. Sasa unajilinganisha na mtu ambaye tayari urithi ameukuta, wewe unajilinganishaje na mtu wa namna hiyo? Hivyo unatakiwa uwe mtu ambaye unajilinganisha na wewe mwenyewe. Wewe wa jana ulikuwaje jana? Matumizi yako ya fedha jana yalikuwaje?
Leo unatumiaje fedha? Unapokuwa unajilinganisha na wewe wa jana, unakuwa unatoka kwenye hatua ya chini na kwenda kwenye hatua ya juu. Hivyo naweza nikakusihi kwamba unatakiwa utengeneze mtandao, ufahamiane, utengeneze connection na watu ambao wanafanya kitu cha ndoto zako. Huyu ambaye amepita kuwa rais wa Senegal leo, asingekuwa rais yeye, ambaye angekuwa rais ni rafiki yake. Lakini kwa sababu alikuwa tayari ametengeneza mtandao na mtu ambaye anafanya kitu cha ndoto yake, ilikuwa ni rahisi kwake yeye kupita kuwa rais. Hivyo nawe pia ambaye huna urithi, wewe mtu ambaye ndo kwanza unajitafuta ili kwamba uweze kuleta heshima kwa familia yako, unatakiwa utengeneze mtandao, ufahamiane na watu ambao wanafanya kitu cha ndoto yako. Lakini pia hutakiwi kubadili malengo mara kwa mara, kwa sababu unapofeli tayari unapata experience, unapata uzoefu. Sasa unapobadili malengo kwa sababu umefeli, tena unaanza mwanzo kwa malengo mengine mapya. Kufeli kwako leo kusiwe sababu ya wewe kubadilisha malengo. Unatakiwa uanzie tena au urudilie pale pale, uanzie pale pale ulipoishia, kwa sababu utakapoanza tena hutoanza mwanzo. Utaanza na experience, utaanza na uzoefu tayari, kwa sababu nini? Una malengo. Ninataka nikuambukize kitu cha wewe kutokujilinganisha na watu ambao wamekuta vitu vyote nyumbani. Kuna sisi ambao hatujakuta vitu vyote nyumbani, hivyo tunatakiwa tuhamasishane kati yetu ili kwamba ifike siku familia zetu tujivunie, tuweze kuleta chochote kwenye familia zetu na tuweze kuheshimisha familia zetu. Mimi naitwa Mjenzi Ally, nilitamani siku ya leo tuweze kuambukizana kwa pamoja swala hili ili kwamba tuweze kuheshimisha familia zetu, tuweze kuleta heshima fulani ambayo leo hii haipo.